Unafahamu kabisa Mangungu ni kiongozi wa klabu, ndio baba kiongozi. Leo mmefanya madudu haya, kesho mmekaa sawa. Mangungu uchukua mshahara kwake, utakwenda kuchukua mshahara kwake? Utakwenda kufanya mazuri kwake? Mtaishi maisha gani? Kwa hiyo tumekuta tunapokea mashabiki ambao sasa wana miemko, sio mashabiki wa mpira.
Shabiki wa Young Africans, kwanza hongereni sana kwa kupata pointi moja, lakini mlikuwa mnatarajia makubwa pengine.
Jina langu ni Salum Yanga. Kwa wasionifahamu na wanafahamu jina hilo maarufu, lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo wa Zanzibar salama. Na ile imekwenda kuonyesha klabu ambayo nyumbani kwake ndio yenye kumiliki vikombe vingi na vina kila sababu ya kumiliki vikombe. Al Ahly ndio bingwa mara nyingi nyumbani kwake, wakati Yanga Afrika ndio bingwa mara nyingi nyumbani kwake. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa unakutanisha watu wenye sifa ya kumiliki vikombe majumbani mwao. Kwa hiyo mchezo mzuri, mchezo wenye technique, mchezo wenye kila aina haiba ya kuangalia. Na ndio maana utagundua ama utaona aina ya magoli yaliyofungwa kwa asilimia chache yanafanana moja kwa moja. Kwa hiyo utaona magoli yale, aina ya mchezo ulivyokwenda mpaka na dakika 90 zitamalizika moja moja, lakini hauwezi kuikosoa timu moja kwa asilimia 100 kwamba hii imekosea, hii imepatia kwa asilimia zote. Ndio maana tunaona pointi, wakati tunaona pointi, huyu ana pointi 11, huyu ana pointi 5. Kwa hiyo hapo utaona kwamba mechi ilikuwa aina gani. Kwa hiyo tulikuwa mechi bora, tumeheshimu mchezo, tumeheshimu mashindano. Niambie.
Mechi inayofuata sasa ni mnakutana wote ambao mna alama ambazo zinafanana, alama 5. Young Africans na anaenda kule ugenini. Mmejiandaaje na wachezaji wanatakiwa wafanye nini katika mechi hiyo?
Kikubwa ni kuendelea kuheshimu mashindano. Kikubwa ni kuendelea timu kuheshimu timu unayokwenda kucheza nayo. FAR Rabat si watu wadogo. Ni klabu ambayo imejipambanua na yenyewe. Lakini wakati huo huo FAR Rabat yenyewe inafahamu Yanga ni klabu gani. Kwa hiyo tusiende kwa kuamini sisi tunaweza kufanya kikubwa zaidi. Twende kwa kuamini mashindano haya yanataka matumizi mazuri ya nafasi ambazo unazipata. Hiyo ndio kwa safari moja ya kuhakikisha kwamba tunapanda basi moja na Al Ahly kuelekea robo finali. Hiyo ndio kitu muhimu ambacho tunakwenda kuheshimu mchezo, kwa kuheshimu timu yenyewe ambayo tunacheza nayo. Kwa hiyo tunaamini benchi la ufundi, mashabiki wetu, wachezaji wenyewe, ile commitment ambayo wamejipa, tunaamini kwenda kufanya vizuri na kuhakikisha tunapata pointi moja angalau kuja kudu tuanze na kabili kwa ajili ya kuchukua pointi 3, kwa hivyo pointi 8 au 9 namna hiyo.
Tukirudi katika upande wa pili, taswira sasa hivi ya mpira wa Tanzania kama vile tumekuwa na taswira mbaya sana kimataifa, pengine kuhusiana na baadhi ya mashabiki kufanya vurugu uwanjani, na tukio la jana limeleta taswira ambayo sio nzuri katika Tanzania. Nyie mashabiki mnakuwa na hisia namna gani mpaka mnafanya namna ile?
Kwanza nikwambie kuna vitu vitatu. Kuna mshabiki, kuna mwanamichezo na kuna mwanachama. Sio vizuri. Mwanachama ni cha kwake. Cha kwake lazima akilinde kwa heshima na taadhima. Mshabiki yeye anataka matokeo tu, haijalishi kitakuwa cha kwake cha nani, lakini shida yake ni matokeo tu. Lakini mwanamichezo ana uwezo wa kukosoa hata kwake kwa makosoro yake. Huyo ni mwanamichezo. Sasa tulipofikia sisi mashabiki sasa hivi, au hao mashabiki wasiojielewa wanakwenda kwenye vitu ambavyo hata wao hawafahamu. Hata mababu zetu walipokuwa wanazungumzia utani, walikuwa na utani wa kimpira. Leo tumekwenda katika utani wa kimaumivu. Unafahamu kabisa Mangungu ni kiongozi wa klabu, ndio baba wa kiongozi. Leo mmefanya madudu haya, kesho mmekaa sawa. Mangungu uchukua mshahara kwake, utakwenda kuchukua mshahara kwake? Utakwenda kufanya mazuri kwake? Mtaishi maisha gani? Kwa hiyo tumekuta tunapokea mashabiki ambao sasa wana miemko, sio mashabiki wa mpira, sio mashabiki wa michezo. Umeelewa? Ambao wakosoe, wakosoe bwana, timu yetu kasoro hii na hii hapa, nini kifanyike kuweza kuboresha timu yetu. Hao ndo mashabiki wa michezo wanatakiwa dunia ya leo. Duniani kote hakuna viongozi au mashabiki wanawataki viongozi kuwapiga kama vile. Yaani usalama hapo haitokei na haipo tena. Ukiona hivyo eneo hilo ni eneo la uhalifu. Kama Salum Yanga anazungumza, kitendo kilichofanyika na baadhi ya mashabiki wa Simba ni kukosea mpira heshima, kukosea viongozi wa mpira heshima na kuharibu tasnia hii ya ushabiki wa mpira. Bora wakae nyumbani wafanye shughuli zingine. Haiwezekani. Leo tuna mashindano ya ligi kama haya ya kimataifa. Kesho tuna AFCON. Tuna AFCON. Hivi tunavyozungumza Mangungu anakwenda kamati maalum ya AFCON yumo. Watu ambao wana uwezo wa kuongoza mpira wapo yumo. Kama leo umemchukia namna hiyo, utapata timu yako taifa baadaye. Kwa hiyo tutasababisha AFCON watu tuishi kwa wasiwasi. Kwa damu kabisa isimamie timu yetu ya taifa, akikosea tu wana adhabu ya kwanza ni kumpiga marungu, kumpiga makofi.
Hapana. Tunafahamu vilabu lazima viwe na viongozi, viongozi na uadilifu, ziko taratibu za kumwajibisha kiongozi kama umechukizwa. Na wewe unachukua hatua ya kumpiga. Wewe ni nani? Ni mshabiki? Ni mwanachama? Kama ni mwanachama unafahamu kanuni yako mwanachama na kumwataki kiongozi wako ni wapi? Ziko sehemu. Kwa hiyo tusipeleke mpira namna hiyo moja kwa moja, imepeleka taswira mbaya katika michezo au katika mchezo wa mpira kuelekea kimataifa. Sio jambo zuri. Mimi binafsi napinga, siko nao pamoja. Yeah.
Tunatakiwa tufanye nini au Young Africa wanatakiwa kufanya nini ili kuweza kuvuka katika kundi hili na kuweza kusogea katika hatua nyingine?
Kwanza kama nilivyokuambia, kwanza kama nilivyokuambia hapo awali, kwenda kuheshimu timu ambayo tunakocheza nayo. Lakini kubwa zaidi benchi la ufundi. Benchi la ufundi na wachezaji wenyewe wakatambue, ili ufike hatua unayotaka kuna matumizi mazuri ya nafasi. Kama tuna uwezo wa kutengeneza nafasi 3, 4, 5, haya mashindano ya kimataifa kama haya kupata nafasi moja au mbili ni aghalabu. Kwa hiyo unapoipata itumie ipasavyo. Basi umepata mbili, umekosa moja, tumia moja. Sio unapata nafasi 4 hata moja upati, hata malengo yako yatakuwa yatimii. Kwa hiyo kubwa zaidi ambayo mimi na washauri viongozi na washauri wachezaji wakatulize. Yule mtu ambaye anatumika kisaikolojia kuweka wachezaji sawa sawa, akadili na watu ambao wanakwenda kwenye box, kwenye 16 ya mpinzani, kwamba utulivu ndio hasa shule. Umeona kina mashule wamefanya, umeona kina Trezeguet wanachofanya, kwamba akijua eneo hili niko eneo salama, huyo akinigusa mimi itakuwa kitu fulani. Kwa hiyo na sisi tuende kwa staili hiyo, tukaheshimu maeneo hayo. Kama una eneo unaweza kusogea mbele, sogea mbele, ujue hapa nilipo naenda kuifaidisha timu. Lakini uchoyo, unapoona unapokwenda kucheza mchezo, hii inazungumza sana kwa rafiki yangu Max Nzengeli. Max ana tabia ya kujua hapa mimi nitafanya kitu, natamani kufanya kitu. This time around unakwenda kwa ajili ya timu. Hachezi Max na FAR Rabat. Inaweza FAR Rabat na Yanga Afrika. Kwa hiyo hata ukiweza kutengeneza pasi ya mwisho ambayo mwenzako akafunga, wewe ume sehemu ya kuchangia faida kwa timu. Kwa hiyo tukatumia nafasi, tukaache uchoyo, tukaweze kutetea nafasi ambayo tunahitaji kwenda kupanda basi moja kwenda robo finali dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo FAR Rabat tuifanye ngazi kwa kuiheshimu, tukapata angalau pointi moja. Tukija hapa tunasubiri kabili wale, tunapata pointi 3, basi hapo tunaweza kufanya vizuri kuelekea tunapotaka. Hiyo ndio ombi langu kubwa sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Asante sana ndugu yangu, next time tena.
CF Media hii.
Asante sana mzazi.
Bwana, shukrani sana kutoka hapa. Nilikuwa naongea na shabiki kabisa wa Yanga na namna ambavyo basi wamejiandaa kama mashabiki, lakini pia na ushauri ambao ameweza kutoa, lakini pia amezungumzia kuhusiana na swala la kulinda mpira na taswira ya mpira wa Tanzania, mpira ambao tumejaliwa kuwa na amani na sisi ni wa Tanzania kwa ujumla, pamoja na kwamba kuna Usimba na Uyanga, lakini bado sisi ni wa Tanzania na utani sio ngumi, sio vita, sio vita, ndio starehe.
Ni kweli. Sio vita. Ndio starehe yenyewe. Huyo kosea basi mseme kwa unamcheka lakini unamrekebisha. Umeelewa? Ndio utani mzuri. Babu zetu walipikia vyakula, walipeana majumba, walipeana mashamba, lakini sio kufikia hatua hiyo kumpiga ngumi. Leo unampiga ngumi Mheshimiwa Mangungu, alafu kesho unaambia Mangungu kafa, umemsababisha wewe. Wewe kutoka na amani. Umeusha ngumi kweli, imempata kwa sema sio. Kwa hiyo tuache huko, twende ambako mpira unataka. Tunashukuru sana ndugu zangu wa nani? Safe Chef Media.
CF Media.
Karibu sana siku nyingine, tuko pamoja mzazi. Salamu Yanga hapa.
Asante sana, asante sana.